Ni zamu ya St. John's University of Tanzania sasa kupokea mafunzo ya uelimishaji rika kwa vijana, na bahati iliyoje ni wanafunzi 40 tu waliochaguliwa kuhudhuria mafunzo haya ya siku 6, na leo ni siku ya kwanza ya ufunguzi wa mafunzo haya ya uelimishaji rika kwa vijana. Na mafunzo haya yana umuhimu gani kwa vijana walioko vyuoni? Nafasi hii waliipata UDOM, lakini nafasi hii pia waliipata Chuo cha Madini, ila sasa ni zamu ya wanafunzi kutoka St. John's. Mafunzo haya yanaenda kuendeshwa kwa siku 6 na yanahusisha wanafunzi 40. Na hapa nipo na mkurugenzi wa huduma za wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha St. John's. Naenda kuzungumza naye machache kuhusiana na mradi huu wa O3 Plus, na ataenda kutuelezea yeye ameupokeaje na anahisi ni nini umuhimu wa mradi huu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu hususani Tanzania kwa ujumla. Nikupongeze kwa kuwaruhusu watu wa UNESCO kuwasilisha mradi huu ndani ya Chuo Kikuu cha St. John's. Lakini wewe binafsi umeupokeaje mradi huu kama mkurugenzi wa huduma za wanafunzi?
Kwanza nipende kuwapa shukrani kubwa UNESCO kwa kushirikiana na vyuo vya elimu ya juu kutupa na sisi mradi huu hapa ambao unaitwa O3 Plus, Our Life, Our Right and Our Future. Ni muhimu sana kwa changamoto za sasa hivi, vijana wa vyuo vikuu wapewe fursa ya kujifunza kuhusu kwanza mahusiano. Swala la mahusiano limekuwa changamoto sana kwa wanafunzi walioko vyuo vikuu, lakini pia matumizi au tunasema resource mobilization au kutengeneza bajeti zao. Tunajua serikali inawapa pesa za mikopo, lakini hizi pesa wanavyozitumia ndani ya siku chache utashangaa wanafunzi wanaanza kuhangaika, hawana pesa. Lakini kuna wengine wana vyanzo vingine mbalimbali vya mapato, walau wapate fursa ya kujifunza kuweza kumanage hizo pesa. Lakini pia huu mradi umekuja na component ambayo inaeleza kuhusu sexual reproductive health, wapewe elimu juu ya uzazi, lakini pia family planning, wajifunze ni jinsi gani, muda gani uanze mahusiano, muda gani uweze kuwa mjamzito, na huku na concentrate na maisha yako ya wanafunzi. Cha muhimu ni kutimiza au kuhakikisha lile lengo kuu lililokuleta chuo linafanyika, ambapo labda ni kuondoka na diploma au bachelor au na masters, lakini muda huo huo ukiwa umejikinga na vitu ambavyo vingeweza kuzuia njia yako. Kwa hiyo mimi kama mwadili wa wanafunzi, huu mradi kwangu naona ni mzuri sana, na hawa vijana 40 ambao wameanza training leo kwa muda wa siku 6 ambazo watakuwa wamekuwa train, watatusaidia kufikisha hiyo elimu kwa vijana wenzao ambao watazunguka kwenye madarasa. Lakini cha kupongeza ni kwamba management imeshaupokea huu mradi na tumeuweka kwenye Moodle system au system yetu ya ICT, ambapo mwanafunzi atakuwa anajienroll, anasoma yeye mwenyewe, mwisho wa siku anapata hicho cheti ambacho kinahusiana na hii elimu ya O3 Plus UNESCO.
Fursa kama hizi zinavyojitokeza vyuoni, mategemeo yetu ni kwamba vijana wengi sana wanatakiwa kujitokeza na kuwania fursa hizi. Na bila shaka wakati mradi huu unatambulishwa ulikuwa unahitaji vijana wajitolee. Na vijana kujitolea huko hawakuja tu kuchaguliwa, lakini kulikuwa na interview. Lakini bado kuna wale ambao wako nyuma hawajishughulishi na fursa kama hizi zinavyojitokeza, kwa sababu imani kubwa kwetu sisi vijana, fursa kama hizi zinaleta exposure kwa vijana, wanajifunza vitu vingi na wanazidi kukuza knowledge. Lakini kuna wale bado wako nyuma kwenye kujitolea, na baada ya kusikia mradi wa kujitolea wakaamua kukataa kabisa kujitokeza. Unazungumza nao vipi vijana hao?
Hili ni changamoto kweli. Vijana wengi anataka ukimuita kwenye activity yoyote iwe ina malipo hapo hapo pembeni, lakini ukipitia kujitolea ndo sehemu unapata experience. Kule kwenye soko la ajira unapoelekea huko nje, kuna kipengele kitakuhitaji ulishawahi kujitolea sehemu. Sasa kama hivi ndo mradi wa O3 Plus, waliotuma barua walikuwa 75, lakini kwa jana tumefanya interview kutoka kwenye 75 tukapata watu 40 wanaotakiwa. Lakini pia kwa idadi ya wanafunzi nilionao, wanafunzi takriban 3800, nilikuwa nategemea maybe application zije kama 500 au 600, lakini ndio hivyo, bado kuna vijana wana mentality kwamba kila kitu anachoitwa kushiriki lazima kiwe kimeambatana na fedha. Lakini hii hata kupitia hao watakaojifunza kupitia O3 Plus, ile kumanage resource na resource mobilization, lakini na time management, pia ile exposure au experience watakayoipata kupitia huu mradi, na imani itasaidia kubadilisha mtazamo wa vijana hasa kunapokuja swala la kujitolea, ili baadaye ni kusaidia jamii. Lakini ukiangalia motto wa St. John ni to learn to save. Kwa hiyo lazima wajifunze alafu waende kuitumikia jamii husika.
Hongera kwa kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wanaenda kuhudhuria mafunzo ya O3 Plus kwa siku 6.
Asante sana, nimefurahi kuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wamepata fursa hii ya kuhudhuria mafunzo haya ambayo tutafanya ndani ya siku 6.
Changamoto ni nyingi ambazo zinawakumba vijana wa vyuo vikuu. Ni changamoto gani ambayo unahisi wewe utaenda kudili nayo baada ya kumaliza mafunzo haya ya siku 6?
Kwa changamoto ambayo zinapatikana katika vyuo vyetu ni nyingi sana, hasa katika elimu ya juu. Lakini pia nipende kuwapatia pole vijana wenzangu wanafunzi wa St. John's ambao hawakujitokeza katika kuapply ili kuweza kupata nafasi katika mafunzo haya. Niwape pole kwa sababu mafunzo haya yana fursa mbalimbali, tutajifunza vitu vingi ambavyo ni vya muhimu sana katika maisha yetu kama vijana. Kwa hiyo wakijitokeza kwa wingi itawasaidia wao kuwa ambassadors wa wale ambao hawakuweza kupata fursa ya kujifunza vitu mbalimbali, mfano ambao ni wanatokea katika jamii zao, sio wanafunzi. Kwa sababu wenyewe fursa imewafata chuoni, nipende kuwatia moyo na kuwatia wivu. Siku nyingine ikitokea fursa kama hizi wasisite kuapply, wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni manufaa kwa ajili yao, lakini pia kwa ajili ya wenzao.
Wewe baada ya kuchaguliwa, kwamba baada ya majibu kuja sasa na wewe umechaguliwa kuwa miongoni mwa wale wanafunzi 40 ambao wanaenda kuhudhuria mafunzo haya ya uelimishaji rika, wewe binafsi ulipokeaje hili na ulijisikiaje?
Kwa kweli nilipokea kwa furaha sana, na kwa sababu nilikuwa nimejiandaa na nilikuwa nimewia kabisa niweze kupata nafasi hii ili niweze kuwasaidia pia vijana wenzangu. Nilifurahi sana kupata nafasi hii na nitaitendea haki.
Kijana elimika, elimisha wengine ni kauli mbiu ambayo inatumiwa na vijana wa uelimishaji rika ambao wanaenda kupokea mafunzo ya O3 Plus chini ya mradi wa UNESCO. Na baada ya mafunzo haya tunategemea wao wanaenda kufanyika daraja kwa wanafunzi wengine kutoa elimu juu ya changamoto ambazo zinapatikana. Lengo la elimu hii ni kuwapa uwezo wao sasa wa kutatua changamoto ambazo zinawakumba wanafunzi wakiwa vyuoni, lakini pia katika jamii zao.